Vya habari katika kanda ya kusini mwa Afrika. Nchini Zimbabwe, Rais Robert Mugabe alisema anatarajia kutaja jina la mgombea wa chama tawala cha ZANU PF atakayewania kurithi nafasi yake pindi atakapoondoka madarakani. Kauli hiyo ya Mugabe inakuja mnamo wakati kukiwa na ushindani mkubwa kuwania nafasi hiyo kati ya mke wake Grace Mugabe na makamu wa rais Emmerson Mnangagwa. Hata hivyo, Rais Mugabe ameonekana kupuuzilia mbali kumteua mtu anayempendelea yeye, akisema chama tawala cha ZANU PF ndicho kitakachofanya uamuzi wa mwisho. Mugabe anayeitawala Zimbabwe tangu ilipojipatia uhuru wake mwaka 1980 amesema haitokuwa busara kwa rais kumkabidhi madaraka hayo mtu aliyemteua yeye bila kuidhinishwa na chama. Wiki hii pia rais huyo alizindua mpango mpya wa usajili wa wapiga kura utakaotumia mfumo wa biometric kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao, hatua ambayo imekumbwa na ukosoaji mkubwa kutoka kwa upinzani wakidai kuwa mfumo huo unaweza kutumika visivyo. Msikilizaji, na kwa taarifa hiyo ndio Afrika Wiki Hii haina la ziada. Hadi wakati mwingine panapo majaliwa, mimi ni Caro Robi, shukran na kwaheri.
Ae Afrika, eh, Afrika, oh dipanda. Ae Afrika, eh, Afrika, oh liberté.
Deutsche Welle, Afrika katika magazeti ya Ujerumani.
Natumai hujambo hapo ulipo. Ni wakati mwingine wa kuyasikia yale yaliyozingatiwa na magazeti ya Ujerumani mnamo wiki hii katika makala haya ya Afrika katika magazeti ya Ujerumani. Pamoja nami kuwaletea makala ya leo ni mwenzangu na mimi ni mtayarishi wako Zainab Aziz kutoka hapa Bonn.
Josephat Charo.
Wiki hii gazeti la Die Tageszeitung linasema Rais Yoweri Museveni wa Uganda amepewa ruhusa ya kuendelea kuzeekea madarakani.
Gazeti la Frankfurter Allgemeine linatufahamisha kwamba India na Japan zinakusudia kujenga uhusiano zaidi na bara la Afrika na hivyo kuipa China changamoto. Na gazeti la Süddeutsche Zeitung linaitupia macho hali ya nchini Kenya baada ya mahakama ya juu ya nchi hiyo kuyabatilisha matokeo ya uchaguzi na kuamua ufanyike tena.
Lakini tunaanza na makala ya Die Tageszeitung juu ya uamuzi wa bunge la Uganda wa kukubali kuibadilisha katiba ili kumwezesha Rais Museveni kuendelea kuzeekea madarakani. Umri wa juu kabisa wa kugombea urais ni miaka 75, lakini kutokana na mabadiliko yaliyofanywa na bunge, kipengele hicho kitaondolewa.
Lengo la mabadiliko hayo ni kumwezesha Rais Museveni aliyemo madarakani kugombea tena katika uchaguzi ujao utakaofanyika mnamo mwaka 2021 nchini Uganda. Wabunge wa chama cha Rais Museveni cha National Resistance Movement NRM waliunga mkono hoja ya kubadilisha katiba kwa manufaa ya kiongozi huyo ambaye sasa ana umri wa miaka 71. Chama cha NRM kina viti 293 katika bunge la Uganda lenye jumla ya viti 426.
Sasa tuliangalie gazeti la Süddeutsche Zeitung ambalo linaturudisha nchini Kenya kwa mara nyingine. Gazeti hilo linazungumzia juu ya hisia za watu kwenye vitongoji vya walalahoi baada ya mahakama ya juu nchini humo kuyabatilisha matokeo ya uchaguzi wa rais na kuamua ufanyike upya.
Gazeti hilo la Süddeutsche Zeitung linaeleza kuwa watu wanaoishi kwenye mitaa ya mabanda wanaweka matumaini juu ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga ambaye wanamuona kuwa ni mkombozi wao. Gazeti hilo limemnukulu kijana mmoja anayeishi kwenye kitongoji cha Kibera, Kevin Otieno, akisema kuwa Odinga ni mkombozi.
Kevin Otieno anayetokea jimbo moja na Raila Odinga ameliambia gazeti la Süddeutsche Zeitung kwamba mambo yake ni mazuri kwa sababu Raila alimpa kijana huyo kiwanja cha kujengea banda lake ambapo anaishi pamoja na mkewe na watoto wawili. Otieno ameliambia gazeti la Süddeutsche Zeitung kwamba atampigia kura Raila Odinga kwenye uchaguzi wa marudio. Lakini kijana mwingine Steven Nzusa alinukuliwa na gazeti hilo akiwaambia wakazi wa kitongoji cha Kibera kwamba wasimsubiri mwokozi.
Gazeti hilo la Süddeutsche Zeitung linaendelea kueleza kwamba Nzusa alizaliwa hapo hapo Kibera, ambayo ni ngome mojawapo kuu ya Raila Odinga kwa miaka zaidi ya 30. Baada ya kuhitimu masomo yake ya sheria, Steven Nzusa Amekuwa balozi wa amani katika kitongoji hicho na anatumia muda wake mwingi barabarani kuwaambia watu kwamba wanasiasa sio sawa na wafalme wenye utajiri wa kugawa ruzuku kwa raia, kuwa nyumba zinazoitwa mradi wa wanasiasa zimejengwa kutokana na fedha zilizotolewa na Benki ya Dunia na sio wanasiasa.
Na gazeti la Frankfurter Allgemeine katika makala yake wiki hii linazungumzia juu ya mashindano ya kuligombea bara la Afrika.
Gazeti hilo linasema India na Japan pia zinataka kujikita barani Afrika na hivyo kuipa China changamoto. Gazeti la Frankfurter Allgemeine linasema hakuna hata siku moja inayopita barani Asia bila ya watu kuzungumzia jinsi China inavyojiingiza katika nchi za bara hilo.
Katika ziara yake ya nchini India, Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe na mwenyeji wake Narendra Modi walizungumzia sio tu juu ya shughuli za China barani Asia, bali pia wanataka kuwapo mpango wa pamoja wa ustawi wa uchumi baina ya Asia na Afrika. Gazeti la Frankfurter Allgemeine linaelezea kwamba Japan imeshawekeza dola bilioni 32 katika miundombinu barani Afrika.
Gazeti hilo linakumbusha kwamba kwenye mkutano wa kilele baina ya India na nchi za Afrika wa mwaka 2015, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi alizihakikishia nchi za Afrika mkopo wa jumla ya dola bilioni 10.
Naam, msikilizaji, kwa habari hizo tunayakamilisha makala haya ya Afrika katika magazeti ya Ujerumani. Kwa niaba ya mwenzangu na kushukuru kwa kuwa nasi.
Josephat Charo,
Mimi ni Zainab Aziz kutoka hapa Bonn. Hadi wiki ijayo, kwa herini.
kwaherini.
Deutsche Welle, salamu na muziki.
Ni mara nyingine tena msikilizaji, tunakutana katika ukumbi huu wa starehe, ukumbi wa burudani kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW, mpango wa salamu na burudani. Anayekualika ni mie Saumu Mwasimba. Natumai uko kando ya redio yako hivi sasa unatupokea pokea kwa njia safi kabisa, nami nasema ukumbi nimeshaufungua tayari kabisa, barua tele tele nimezipokea, niko tayari na magoma moto.